Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Bwana, kitambo sana. Mishe zinaendaje?
Siko poa
Mzima.
kabisa.
Unatunyima nini huko bwana? Unapotea sana.
Kawaida tu. Kukata tamaa mwiko. Kwa upande wangu mimi naona kukata tamaa ni kitu cha kifedheha na pia ni dhambi, kwa sababu hata maandiko ya dini yanasema kukata tamaa ni dhambi. Tunaona hata mwenye Nabii Isa au Yesu Kristo mwana Nazareti alivyokutana na mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku akakata tamaa na akaona ufalme wa mbingu. So sipendelei sana au sipendi kuwa na mtu ambaye ana negative vibes, kwa sababu kudondoka kupo, kusimama kupo, kuchekwa kupo, kuaibika kupo. Yani utapitia magumu mengi sana kwenye utafutaji wako, lakini Mungu hawezi akakupa jaribu lisilokuwa na njia ya kutokea. Mungu huyo huyo anayekupa hilo jaribu la kuanguka anataka kukupa jaribu la kusimama. So hatutaki kukata tamaa. What we need, we need to focus. Tunaanza upya. Usichoke kuanza upya. Usichoke kuonekana kwamba watakuonaje. Watakuonaje ili tupotezea vitu vingi sana. Ili hali wao watu ambao tunasema watatuonaje, wao wanaendelea na maisha yao, vitu vyao vinaendelea. Lakini tunashindwa kufanya vitu kwa sababu fulani atanionaje. Huenda uliweka brand sehemu fulani, basi bar fulani, ulifanya kitu fulani, kwamba watanionaje nikiamua kwenda kufanya kazi sehemu fulani. Binafsi yangu watanionaje ilinisumbua au ilinipatia distraction nyingi sana. Nilipoteza vitu vingi sana kwa sababu atanionaje, fulani alikuwa ananiona hivi, atanionaje. Lakini for now nikagundua kwamba binadamu ni watu wa binafsi sana. Utakapopata magumu watakucheka, watakukebei, watakutenga, watakuona hufai, utalia peke yako. So mimi kama Kendi Malale siko kwenye nafasi watanionaje. Chochote nachoona kinafaa kufanywa na simbuguzi mtu au sivunji sheria, darling, nitakifanya. Thank you. My next question ni vitu gani ukionyeshwa unaona unapendwa? Binafsi mimi kama Kendi, kuna vitu mwanaume akinionyesha naona napendwa, na sio kuonyeshwa, ni sikufanyiwa. By the way, kwanza kabisa nidhamu ya maneno. Naamini ninapokuwa na mwanaume na nidhamu jinsi atakavyokuwa anaongea na mimi, jinsi atakavyokuwa ananihandle, naamini huu ni upendo kwangu. Kingine self care, yani anijali. Naona anijali mimi hapa kwa sababu mimi ndo ananihitaji na mimi ndo mlengwa haswa. Kingine mwanaume ambaye ananipeleka kwenye malengo, kwenye tunaongelea mambo ya uchumi. Yani sitaki mtu ananipa pesa kila saa. Nataka mtu ambaye ataniambia, "Baby girl, let us do this and to get this." Sio tu baby nataka 500,000 hiyo hapo. No, nataka anipe chanzo cha pesa. Kwamba hata yeye akishindwa kuleta ugali mezani, I know how to find that. Na sio mtu ambaye always ananipa pocket. I say I broke with a lot of men wa namna hiyo. Huyo mtu namchukulia kama selfish kwa sababu haya ni maisha, kuna kupanda na kushuka. Kuna muda yeye atashindwa, kwa nahitaji nimsaidie kwa nafasi fulani. Kwa mwanaume ambaye ananipa michongo, naona ndio yuko poa sana kwangu. And kingine ni upendo tu. Vitu ambavyo vingine kuna vitu havielezeki, lakini nahisi mtakuwa mnanielewa. Upendo tu, genuine, yani upendo asilia, yani kuna hakielezeki. I know how to explain it, lakini ni genuine, upendo halisi. Rasti yawe mtu pia wa Mungu. Unajua mwanaume hata kama muhuni vipi, akiwa na hofu ya Mungu hata kidogo, kwangu ni amani tosha. Yeah, that is a lot. Pia I have my love language ambao one of my exes and current boyfriends, they know. Mi napenda sana baadhi ya vitu mwanaume akiniletea, I know that man ananielewa, kwa sababu lazima uvijue hivyo vitu. Siwezi kukuambia napenda vitu gani, lakini ukiwa na mimi lazima ujue kwamba pipi anapenda hiki na hiki na hiki. So I have my love language apart from money. Napenda my love language ni pesa, sex to my babies, some accessories, some outfits, Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba mimi nataka hiki na hiki. No. If you love me and I make you close, you should know my love language, kwamba baby wako ni vitu gani anavipenda. So hizo ndio love language zangu. Thank you. So far my question is, the only way to overcome the situation is to face it and block it, but it is very, very hard to face the situation. Ni kwamba swali linasema kwamba nawezaje kulikabili au kulitazama tatizo langu au changamoto yangu na hata kama ni gumu nikaweza kuface the situation. Ili swali ni moja kwa moja ni kwamba jinsi gani naweza kuipambana au kutatua matatizo ambayo yatanikabili na hata yawe magumu kiasi gani. Siwezi kuongelea watu wengi sana, ila naongelea binafsi yangu mimi na kwa yule mtu ambaye anaweza akaniona, akanielewa. Kwanza, njia kabisa ya kuweza kutatua tatizo ni ku accept it, kukubaliana na changamoto, dhoruba, tatizo la kwamba okay, nimekubali ili ni la kwangu, na sio kwamba kujipa excuses kwamba no, lakini mbona unajua mimi sikufanya hivi. Yani ili uweze kutatua tatizo lazima ulikubali. Wazungu wanasema acceptance, accept it. Ukishakubali ndio utaweza kulitatua, kwamba wale wenzangu kidogo tu shule tulichopelekwa wanaita scientific investigation, kwamba to know how the problem started and the last conclusion. Kwa nataka ujue kwamba kwa nini mimi mtaani sasa hivi hawanikubali? Yaani hapo kwanza ushalikubali tatizo, kwa nini mimi sasa hivi mtaani hawanikubali? Unaanza sasa kulichanganua. Kundi A, kundi B, either ni wazushi wa watu wa makongolosi, wana mambo ya uongo. Kundi B, either mimi kweli ni mdangaji, yani nimezingua zingua sana wanaume wa watu, mahusiano ya watu, vitu gani. Afu unashuka. Unaanza, je, ni njia gani utakayotumia ili kundi A na kundi B liwe kundi moja ili uweze kusolve tatizo. Natakiwa nipoe sana, grocery nisionekane, mabaya mabaya, yani ma events ya kijingajinga, yani ambapo unimportant issues nisionekane na vitu vingine. And last, unaanza kufuatilia vitu, mwisho wa siku kila kitu kinaisha. Kwa hiyo tunahitaji kukabiliana na machangamoto zetu na sio kumwachia mtu au kumsingizia fulani. Mimi bila fulani alinifundisha kunywa pombe nisingefanya hivi. No, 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 no. You don't need it. Hata kama kweli alikupelekea wewe ukaharibika, lakini I don't think kama kuna mtu anaweza akaletewa pombe, kunywa, usipokunywa na kuua, au lala na mimi, usipolala na mimi na kuua. Yaani kuna vitu ni under control yako wewe mwenyewe. Usije ukasema hakuna mtu atakayefundishwa umalaya, uchoyo, uwizi, ujinga. Yaani ni wewe mwenyewe, kwa sababu tukiangalia binafsi nimekaa na watu wa kila aina. Watu wa kila aina. Yaani nikisema hivyo nadhani watakuwa wananielewa. Unaona, unakaa na mtu ana sniff. Unakaa na Nigeria na sniff kabisa ne. Au ana smoke, ana vitu vya ajabu sana ambavyo sidhani hata kama kuna wengine washaviona. Lakini kwa wanaonijua wanajua mimi situmii pombe. Yaani hivyo. Kwa hiyo kukaa na mtu sio wewe ndio kuadapt. Wewe mbona hatuadapt utajiri kwamba huyu mzee huyu hizi nyumba hizi biashara. Mbona hata marafiki zetu kwamba wana biashara, mbona usemi kwamba unaona kwamba huyu mimi lazima na mimi nifungue biashara. Lakini kwa nini kwenye mabaya uanze kusingizia watu fulani alinifanya hivi? No. So my point ni kwamba tukabiliane na changamoto zetu, hatutakiwi kutia huruma. Tupo katika ulimwengu ambao hakuna mtu atakaye kuonea huruma wewe. Sawa, ni mama yako na baba yako tu ndio atakao kuonea wewe huruma, lakini kwenye ulimwengu bana, ase utalia sana, utaelezea wengi mno, utatia huruma sana. So once you fail, mommy, bitches, you have to wake up. Inuka, anza upya. Watakucheka wiki moja tu. Wiki moja tu wanasahau. Binadamu wana tabia kusahau. So inuka, eka strategies, mikakati. Basi mwisho wa siku kila kitu kitabaki kuwa historia. Thank you. So far my question is, wanaume huwa hawaombi ruhusa, huwa wanatoa taarifa leo atachelewa kurudi.
Ila mwanamke anatakiwa aombe ruhusa. Hivi ni kwa nini? So far swali hili liko pande mbili, pande ya mwanaume na mwanamke. For me, sipendi kuongelea sana watu kwa sababu naamini kwenye maisha yangu naishi peke yangu na mwenza wangu. Kwa hiyo naongelea kwa upande wangu. Binafsi yangu mimi, mwanaume wangu chochote anachokifanya lazima niombe for allowance, ruhusa. Hiyo ni nidhamu ya mahusiano, kwa sababu panapokuwa na nidhamu na utii, mahusiano huwa yanadumu sana. From nowhere mwanaume anaweza akaamka, tunalala vizuri, tuna share vitu vingi, alafu ile anaamka anafanya, yani anaondoka siku 4, siku ngapi. Hiyo sio nidhamu ya mahusiano. Hicho ni kipengele cha mahusiano ambayo yameshachoka, yani yamejikatalia, yani yako tayari, yako rehani kuharibika kwa dakika yoyote. Ila for the good relationship they know condition ziko vipi. I'm sure link kwenye upendo tu, mwanaume from nowhere anakuwa kwako very transparent. Anayekupenda anakuwa very transparent. Anakuwa mwazi sana. Yani hawezi kwamba like, babe, I'm going somewhere to do this and this, I have my friends to do this and this. Yani lazima chochote kile atakupa information kwamba babe, nafanya hiki na hiki na hiki. These are my friends, hawa ni nini, hawa ni nani. Kwa hiyo to me naona ruhusa ni muhimu, na the same to me mwanamke, naamini mimi ninavyokuwa na mahusiano na maandiko ya dini, naamini mimi niko chini ya mwanaume wangu, hata ningekuwa bilionea, mwanaume wangu ni milionea au ni hivyo. Kwa sababu mwanaume atabaki kuwa mwanaume kama vile maandiko yanavyosema, Adamu alikawa Adamu, kupitia Adamu akapatikana Hawa au Eva. Kwa hiyo binafsi hata mimi kwenye mahusiano yangu napenda kumplay sana mwanaume wangu kwa sababu naamini yeye ndio kila kitu kwangu. We just talk, lakini uhalisia ndani tunajua kama mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke, hata awe na mali kiasi gani, awe na uelewa kiasi gani, awe na shule kiasi gani, lakini mwanaume ni mwanaume siku zote. Kwa hiyo vyovyote vile, nimpende simpende, tukoseane, tugombane, lazima nitatoa information kwamba baby daddy, mimi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, no matter what. Mwanaume kukosa pesa ni uzembe. Binafsi yangu mimi naona ni uzembe. Mwanaume anakosaje pesa? Sio mpaka uwe milionea, trilionea, bilionea. Kuna vile vitu, kuna zile pesa za kuweza kukidhi mahitaji yako wewe na ya mpenzi wako, ya mwenza wako, ya mke wako, na ukafurahi. Wanasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko kwenye I don't know how to make it. Lakini mi napenda mwanaume wangu awe mwanaume fulani hivi amepoa yani. Si unajua, yani amepoa yani. Akiweza kunizingatia mwana inatosha. Yani hivi anakuwa simple, yani ni mtu ambaye unajua tusihitaji shida, tunapenda kuigana. Kuna muda yani kuna vitu ndio maana nakwambia watu wana siri nyingi sana, kwa sababu unatamani uwe na Range, uwe na Fortuner, uwe na Bugatti, lakini hivyo vitu havipatikani kwa njia salama. Tunaita vimepatikana kwa njia illegal. Wadada wengi sana wanajifanya na biashara ila ni wadangaji, si unajua? Kwa mtu aweze kukuonesha hivi, imagine, fuatilia sana hata on the seat. Sijui mtanichukuliaje, lakini I don't care. Unakuta mtu ana biashara milioni 2, simu yake na milioni 1,900,000. Lifestyle ni zaidi ya hivyo vitu. Kwa watu wengi wanajiegesha tu aonekane kwamba huyu anauza kitu, anauza nguo, anauza kitu fulani, lakini deep down biashara ndani ya biashara. Kwa sasa ili upate pesa, kwanza pesa sio kitu halali, kinaendana na illegal work. Yani pesa inaendana na vitu haramu. Pesa yenyewe ni haramu. So far uwezo ukajumua biashara pipi ukategemea utafanikiwa kujenga kupitia pipi, huo ni uongo. Kuna vitu nyuma panzia waweza kuwa wanavifanya ambavyo hawakwambii. Memes nyingi zimeenea kwamba ile chatu ile dogo utaweza masharti, ile ndo pesa tunayokuambia ndugu yetu. Na sio hizi pesa unazotudanganya nazo kwamba nikifungua duka la nguo la milioni 1 nafanikiwa najenga. Huo ni uongo kijana wangu, utatumika tu, si unajua mafuta ya slendo kama hivyo. So napenda watu watumie spidi zao. Wewe make sure unakula vizuri, una sehemu ya kufanyia kazi, unakidhi mahitaji yako wewe na familia yako, sio mahitaji ya jamii nzima, makongoro sikuone da wapi wapi, hapana. Unakuwa na mfumo wako mmoja umenyooka, ni mfumo fulani hivyo ambavyo kwenye watu ambao wanaonekana wana utajiri unakuwepo. Utajiri sio kuwa na range, kuwa na nini. Utajiri ni kwamba unaweza kukidhi basic needs zote.
Yani kuumwa, sehemu ya kulala nzuri, kazi ya kujishughulisha na vitu kama hivyo. Huo ndio utajiri ambao watu wanaozungumzia kidunia na dunia na nchi na nchi, na sio utajiri wa magari, sijui nini nini, mashamba na vitu vingine. So mi napenda kila mwanaume a make sure anapambana kwa namna yote ile aweze kukidhi mahitaji yake yeye na mwenza wake. Naona hiyo imekaa poa sana. Mengine ni mipango ya Mungu. My so far question ni kwamba hivi unawaambiaje wanaume ambao hawampi pesa mwanamke wake alafu wanamuona kila siku anapendeza? Kwanza hao ni mafala to me. Yaani hawa wakai rada. Yaani unaanzaje kumuona manzi wako anapendeza alafu unampigia kelele, unajivunia kwamba hey, umemwona Kendi? Boy, mimi usiniletee ujinga binafsi. Mimi naamini sisi ni maua na lazima tupendezeshwe ili tuwavutie nyinyi. So binafsi sipendi kudate na mwanaume mbaili. Kwanza naamini huyu anipendi. Mwanaume atakayenipenda lazima atoboke, afunguke. Unaona, anizingatie kwa sababu ndio kitu ambacho anakitumia. Unaambia the something which feed, yani ndio chakula, mimi ni chakula chake yeye. Kwa lazima nistawishe, nipendeze, nionekane kwamba damn, I say huyu manzi ana date na mtu fulani. Lakini sipendi kudate na mtu kwa majina, yani eti kisa na hela, jina lake, jina nalo, pesa hatoi, eti na mimi nijue podi, unajua man, what the fuck is mimi kama hunihudumii, you are not my type. Kila mtu apite hivi, tupite hivi. Siwezi kufurahia mtu eti ana magari, ana maplant, ana manyumba, ana manini afu anizingatie. I say huyo sio mwana huyo, hao ndo wanafunga riziki za watu. Kwa baby, make sure baby girl, make sure unadate na mtu ambaye anakuspoil. Yani hizi normal vacation unaenda kidogo Matema siku mbili, unatoa toa nini. Hivyo unakuwa na baby ambaye kwanza anakuweka free kwamba amekuchagua, amekuaccept. Usiwe na mwanaume ambaye anakuficha ficha kama bange. Basi akikuficha kama bange, awe na vitu vinavyokunufaisha kwamba huyu mwana sawa. Alafu mimi ninachoamini mwanaume akikupenda, vitu vingi sana vinakuwa vinajiendesha vyenyewe. Kupigiwa simu, kuuliziwa hali, kuhudumiwa, yani kila kitu kinaji lubricant, yani kama mafuta. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivyo mwanaume wako hivyo akuzingatia mpaka atakapojisikia kulala na wewe, huyo sio mwanaume bro. Huyo ni business partner, fanya biashara. My favorite question is, yani ili swali Sambe Studio singeniuliza ningeliongea. Was my pressure too. Natamani ili swali sana. Swali nasema kwamba unafikiri ni kwa nini wewe leo upo kwenye The Switch ya Sambe Studio? So far kwanza ni mwana kabisa. Since the hizo namjua ni mtu ambaye anapambana sana. Unajua anapambana kwa namna yake, kwa mwendo wake yeye, kwa spidi zake yeye, kwa yeye anavyobarikiwa kwamba apambane. So far ni kijana ambaye anajuana na watu wengi sana mashuhuri. Alikuwa anaweza kuwa chawa, alikuwa anaweza kuwa nyuma ya watu, alikuwa anaweza kuombaomba watu wengi wanaamini ukiwa mgodini una hela. Big no. Wale watu wa Nyamongo bali wananielewa. Unajua tu, uko unakuta mtu yupo kampuni fulani analipa 300,000, ila tu uniform kwamba huyu mshikaji anafanya bar, anafanya kampuni fulani. Unajua wazee mgodini wale madila wananielewa wale. Wananielewa vizuri. Kwa ni mtu ambaye since namjua au namuona ni mtu ambaye anaamini kwenye ndoto zake. Na ni kitu ambacho kila mtu anapaswa afanye. Amini kwenye mwendo wako na kwenye ndoto zako. Sisi sote tutafanikiwa kwa njia ya mgodini, sote tutafanikiwa kwa njia ya biashara fulani eti kwa sababu kundi la watu wanafanya. Hapana. Mafanikio na njia nyingi sana ndugu zanguni. Tunaweza wote tukawa tunauza nguo lakini mwenzetu akawa na hela kuliko hata sisi wengine. Tunaweza tukawa tunafanya biashara ya madini lakini wengine wanaingiza kuliko wengine, wako tasnia miaka na miaka na miaka na miaka. Ila kuna watu wanafurahia tu jina kwamba mimi niko mining. Mimi niko mining. Je, inakunufaisha hiyo mining? Kwa ni mtu, ni mshikaji au ni mwana ambaye yani kitambo hicho yani anajikubali, anaamini kwenye ndoto zake mpaka hapa tunapofikia leo hii. I hope watu wa Makongorosi mtakuwa mnajua ofisi yake, mmeiona, mna kazi zake mnazijua. So ni mwana ambaye yani amejitoa, alijitoa, alikuwa na nia na sio alikuwa anajaribu game.
Though distraction zipo, hata mimi kuna muda nilikuwa namwambia wewe unazingua, mbona picha kama zimepauka hivi, unajua eh? Mbona kama fulani fulani, unajua unamwambia tu mbona fulani anapiga hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mtu ambaye anazipokea hakununii, nakwambia tu sawa boss. Sawa boss. Au akiamua kukupa reason anakuambia bwana kwa sababu ya hiki na hiki na hiki kutokana na condition ya muda hivi na hivi. So tukawa tunaishi hivyo, tunaelewana hivyo. Mwisho wa siku nilitamani sana nikirudi Mbeya kuja kusalimia niweze kuonana naye, kuhojiana naye. Oh, damn, that is the craziest question ever, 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 ever. Linasema kwamba Candy, wewe ni msichana wa aina gani? Sure. Damn. Unajua kuna vitu viwili. Kuna Candy na kuna Dennis. Watu wengi hawajui Dennis ni nani, ila wanamjua Candy ni nani. So au ni watu, ni mtu mmoja lakini mwenye character mbili tofauti. When goes to Candy, Candy ni mwanamke ambaye kwanza ana short temper, ana hasira. Pia Candy ni mwanamke ambaye anajiamini sana, yani sana, yani huna cha kumwambia. Pia ni mcha Mungu, pia na Candy hapendi uswahili uzidi. Yani kuna uswahili ule kutokana na shule, aina ya watu, miji, mikoa aliyokuwa na hiyo watu. Kwa kuna uswahili Candy hapendi kinyama yani. Yani Candy ni haraka sana ku cut off kwenye urafiki, undugu, uchumba, chochote kile, hata kama ni bosi. Candy ni mtu ambaye ana maamuzi magumu sana. Candy haendeshwi. Na hata kama anategemea akikuigizia anaendesheka, basi jua kuna kitu anataka kwenye hiyo sehemu. Candy ni mwanamke ambaye mpambanaji, hakati tamaa haraka. Anapenda watu, anapenda kuwa roho kina kila mtu. Pia ni mkali sana kwenye ujinga, yaani mkali mkali sana. Candy achague cha kufanya, japokuwa kuna status anaiangalia hiyo sehemu nitakachofanya itaniingizia nini beneficial na vitu vingine vingine. Yeye kuna qualification anaziangalia hata kwenye mahusiano. Candy ni mtu ambaye anapenda kulia. Yuko very emotional, yani kitu kidogo tu kikamkwaza, aish. Anahisi akilia ndo anakusamea kuliko akinyamaza. Akinyamaza na kucut off, yani hata kama mlikuwa mnakaa sehemu moja na kuhama, hakutaki tena kwenye maisha yake. Candy ni mtu anayepitia sometimes changamoto sana, anashushwa na kupandishwa na watu kutokana na marafiki. Ni mtu mtuaji sana, kwa hiyo marafiki zake au watu wake wa karibu wanatumia hiyo njia au hiyo sehemu kumfanyia mambo ya ajabu ajabu, superstitious issue, nikimaanisha ushirikina, ujinga ujinga. Yani kwamba ni mtu ambaye anaonewa wivu kila muda na ni mtu ambaye anafuata sana na bahati sana. Yani when you talk about Candy, sijui nisemeje. Ni mtu ambaye yani kuanguka leo kusimama kesho zaidi ya pale yuko haraka sana. Ni mtu ambaye ana misimamo mikali sana. Ni mtu ambaye ana huruma, ana upendo. Pia Candy ana madhaifu yake, lakini Candy ana mazuri zaidi, strengthness kuliko weakness. Kwa hiyo huyo ndo Candy. Na when you talk about Dennis, Dennis ni msomi. Dennis amelelewa kwenye familia ambayo ina uwezo. Dennis ana misimamo. Dennis anapenda uhuru. Dennis pia yupo TIA kwenye faculty ya Marketing and Public Relations. Dennis ana ndoto nyingi sana na kubwa zaidi, afike mbali. Then so far Dennis ni mtu ambaye hayumbishwi ovyo. Hayumbishwi kabisa kabisa. And so far Dennis ni mtu ambaye she's a woman and a half. Ni mwanamke na nusu kwa familia, jamii na mwenza wake. So far Dennis ni mcha Mungu sana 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 sana, kupitiliza na imani sana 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 sana. Japo Candy ni mcha Mungu sana, sometimes watu wanamjaji kutokana na mavazi yake, lakini ni mavazi ambayo tayari anayapenda na anaamini anamtoa, yani anaamini ni kitu cha kawaida kutokana na mazingira na sehemu alizokulia yeye, anaona iko sawa.